Kwa taarifa tulizonazo kwa mwaka huu na sehemu ya mwaka jana, wako Watanzania zaidi ya 200 katika ukanda huu na nje ya ukanda huu, ndani ya kanda hii ya Pwani ya Dar es Salaam na nje ya kanda hii, ambao hawajulikani walipo. Sio hawa 80 ambao wameripotiwa hapa na TLS, ni zaidi ya watu 200 wamepotea. Na mambo haya ni mwendelezo wa maelekezo ya viongozi wa serikali ambao huko nyuma walipata kusema shughulikeni nao. Yaani kwamba sasa yawezekana baadhi ya watu ambao wamepotezwa walikuwa wana jinai zinazowahusu. Inawezekana. Lakini hakuna jinai kwa sheria na katiba ya nchi yetu inayoruhusu vyombo vya dola kuhukumu mtu kwa jinai aliyoifanya bila kumfikisha kwenye mahakama za nchi yetu. Kwa hiyo hapawezi kuwepo kisingizio chochote kwamba huyu tuliyemshughulikia ni panya road ama huyu tuliyemshughulikia pengine ni mwizi. Hakuna justification. Hata mwizi anapaswa kupelekwa kwenye vyombo vya sheria katika nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na viongozi wenzangu na Watanzania mnaonisikia, sisi kama chama tumesema tuyaseme haya kwa sauti ili yasikike zaidi, tukiwaunga mkono Legal and Human Rights Center ambayo tuna taarifa leo wamefungua kesi katika mahakama kuu katika utaratibu wa habeas corpus kuwataka polisi na vyombo vya dola viende mahakamani vikaeleze Soka yuko wapi, Mlai yuko wapi, Mbise yuko wapi, waliowateka siku ya tarehe 18 saa 5 asubuhi. Kama wana makosa watuambie vijana wetu, viongozi wetu hawa wametenda kosa gani? Kama nilivyosema, utekaji huu umeambatana na mauaji. Awali watu waliokuwa wanauawa kienyeji nje ya mtaratibu walikuwa wanapelekwa muchware. Wengine kama kina Sativa walipelekwa kwenye pori la Katavi wakaliwe na fisi, kwa sababu wanasema Katavi ndio pori lenye fisi wakali ambao hata mfupa wanautafuna kama biskuti. Mwenyezi Mungu akupenda akamuokoa. Sativa alikamatwa na kikosi hiki cha Mafwele, na Mafwele anajua, na kikosi hiki ndicho kimemkamata Soka, ndicho kimemkamata Mlai, ndicho kimemkamata Mbise.